Biashara ni asubuhi, lakini jioni ni hesabu. Habari na hujambo mtazamaji wa SAU TV, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa cha mtazamo wa kibiashara, ambapo hii leo tutaangazia maoni mbalimbali ya wafanyabiashara juu ya thamani ya hesabu ya siku katika biashara. Ongozana nami mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Mwanaidi Mubarak.
Umuhimu wa mahesabu katika biashara kwa kila siku ni jambo la msingi sana, maana kuna mahesabu ya kila siku na kuna mahesabu ya kila mwezi. Ya. Kila siku unapofungua biashara yako asubuhi, inapofika jioni lazima upige mahesabu, ujue kabisa leo nimeingiza shilingi ngapi katika biashara yangu na katika bidhaa niliyouza. Kwa mfano zulia nimeliuza kiasi fulani, nimepata faida kiasi fulani na hasara kiasi fulani. Maanake kila kwenye zulia moja unaloliuza lazima ujue faida na hasara, ambako mwisho wa mwezi ikishafika muda wa mahesabu ndio unapiga mahesabu ya jumla sasa ya mazulia yote, kwamba ndani ya mazulia 60 nimeingiza faida shilingi ngapi na nimepata hasara ya kiasi gani. Hiyo ni jambo la msingi sana la kuzingatia kwenye biashara. Sasa ukifanya biashara bila kufunga mahesabu, hutokuwa na akili nyingine ya kuwaza kwamba kesho nilete mzigo gani au kesho nilete bidhaa gani dukani kwangu. Maanake unapopiga mahesabu unajua leo nimeingiza kiasi 600,000, 1,000,000. Unajua kabisa ile 1,000,000 ulioingiza kesho unatakiwa tena ufate mzigo mwingine kwa ajili ya kujazilisha duka. Hautakiwi kwenye biashara yako usubiri mpaka bidhaa iishe kabisa. Hiyo inagharimu kiasi kikubwa sana. Inatakiwa pale unapoona bidhaa umeuza na umepata hela nzuri, unatakiwa uchukue bidhaa nyingine uiweke ndani ya ofisi yako, ambako ikifika mwisho wa mwezi ndio unapiga hesabu za jumla. Je, ndani ya duveti 30 nimepata hasara shilingi ngapi na faida shilingi ngapi ndani ya mwezi mzima, ili kusudi mwezi utakaoanza tena mwingine ujue kama kile kitu unakipandisha bei au unakipunguza bei.
Ya biashara mara zote kama ambavyo unauza na kununua, manake muda unapokuwa umefika sasa kwamba biashara imefikia kikomo kwa siku, kuna umuhimu wa kukusanya zile taarifa ambazo unakuwa umezifanya kwenye ofisi yako. Kwa maana ipi? Kujua umetoa bidhaa gani na kitu gani kingine kilichobaki. Ndio maana ya hesabu za biashara, kwamba umetoa, umeuza vitu gani na vilivyobakia ni vitu gani na kwa gharama zipi. Hii inasaidia kwenye kutambua kwamba umepata faida kiasi gani na kama sio faida basi imetoka vitu gani. Kwa mantiki ipi? Unaweza ukauza kwa mfano vitu vinne au vitano ambazo labda faida zake ni shilingi 2,000 mbili, lakini ile ukienda kidarasani tunasema ni gross profit, ni hela ambayo kama hujatolea matumizi yake sio bado faida. Kwa hiyo unaweza ukatoa labda chakula, usafiri na vitu vingine, inayobakia sasa ndio faida. Ile huwa inakuwa ni nzuri kwa kuitambua, kwa sababu unajua ni kiasi gani ukiweke kwenye biashara kama ongezeko la mtaji au ukitumie ili usiathiri mtaji. Kwa hiyo mimi naona faida kubwa ni hiyo, kujua kwamba ni kiasi gani unaweza ukakirudisha kwenye biashara kama sehemu ya kukuza mtaji wako au ukitumie ili usiathiri mtaji. Ya, mara nyingi njia tunayotumia ni kwamba tunaangalia kwenye mauzo, mapato na matumizi. Kwa mantiki ipi? Yaani unaangalia umeuza kiasi gani kwenye kile ulichokiuza, unaangalia sasa faida yake ni kiasi gani, alafu unatoa yale matumizi. Ni hesabu tu ya kawaida kwamba nimekula, nimetumia nauli, nimelipa umeme, kile kinachobakia ndio faida. Unaandika kwenye daftari, tunatumia daftari la kawaida ya. Kwa kuwa nimeshaiongelea zaidi faida zaidi ya mara moja, mimi naomba niende upande wa hasara. Hasara yake inakuja ni kwamba kama usipopiga hesabu, kuna uwezekano mkubwa wa kutumia mtaji ukihisi ni faida, kwa sababu unakuwa hujui matumizi yako nje ya mtaji. Kwa sasa una uwezekano mkubwa wa kutumia na mtaji kwa kuhisi ni sehemu ya faida. Kwa hiyo usipopiga hesabu kuna uwezekano mkubwa wa ukapata anguko la kibiashara, kwa maana kwamba biashara ikafeli, mtaji ukaisha. Yeah. Mimi nawashauri kwa sababu hata pia kwenye takwimu za kiserikali kwenye kukalkuleti mapato au malipo, kwa maana ya kwamba unapokuwa na leseni ya biashara wanaangalia kile unachokiuza. Kwa hiyo kama utakuwa huandiki, maana yake inakuwa ngumu kuwashawishi pia serikali kuelewa wewe unatakiwa kulipa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza pia ukajikuta umeongezewa kodi, kwa sababu wao wanachokiamini ni kwamba biashara lazima ikue, wakati huo wewe biashara pengine imesimama au imefanya. Lakini unapokuwa na zile data ni rahisi, yani rahisi kwenye ukuaji kiujumla wa biashara.
Kwenye swala la hesabu ya siku, tunapokuwa tunafanya hesabu ya siku, maana yake ni kwamba tunataka kujua kati ya faida na hasara, faida na hasara ambazo zinapatikana kwenye biashara. Biashara yoyote kama ukifanya usipokuwa una rekodi kumbukumbu, ina maana haitakuwa ina maana yoyote. Maana ili uweze kuweza kuendeleza biashara lazima uwe na project ya kuweka ili uweze kufanyaje kukuza biashara yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na utamaduni wa kufanya hesabu ya siku ili uweze kujua faida na hasara ambayo umeipata kwenye biashara yako. Hasara au changamoto ambazo unaweza ukazipata kama hutofanya calculation ya siku, cha kwanza utashindwa kujua unapata kwa siku shingapi, yaani kwa maana ya pato lako mpaka faida. Hiyo pia ni hasara kwenye biashara, kwa maana utashindwa kutengeneza maudhui sahihi ya biashara yako, yaani utashindwa kuweka plani nzuri kwa ajili ya kukuza biashara. Pia hasara ambayo unaweza ukaipata, utakosa takwimu. Kama tunavyojua kwamba takwimu zina umuhimu sana kwenye biashara. Unapokuwa unafanya biashara lazima uwe na takwimu kwamba siku fulani niliuza kiasi gani, siku fulani niliuza kitu gani. Kwa hiyo ukishajua vitu hivyo, hata kama unapata mzigo unakuwa unajua kwamba nini niweke dukani ili wateja wangu waweze kupata huduma kwa uharaka na kwa urahisi zaidi.
Lengo la kufanya mahesabu jioni ni kuhakikisha kwamba unahesabu hela kama zipo kamili, na pia kuangalia utakuwa umetenga faida na mtaji. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kama unaweka kwenye mtaji wako, kisha umekamilisha mtaji ndio unaendelea kwenye hela utakazokuwa unakusanya ndio zinaingia kwenye faida. Ni kwa sababu hela ya mtaji nitakuwa nimeiandika kwamba hivi mtaji ni shilingi kadhaa. Kwa hiyo nitakuwa nazirudisha hizo pesa, nazirudisha. Ikisha kamilika hiyo hela ya mtaji, itabaki nini? Hela zingine nitakazokuwa napokea inakuwa nini? Faida. Kwa hiyo faida nitakayopata itanisaidia matumizi ya nyumbani au itanibidi tena nipanue biashara. Mfanyabiashara ambaye hufanyi hesabu ya siku, na kushauri hela ya mtaji iandike pembeni. Ukishaandika pembeni, chukua hela utakazopata jioni unaziweka kwenye hela ya mtaji, unaziunganisha. Hasa ukishaangalia umepata hela ya mtaji, ndio unaanza kukusanya nini? Unaanza kukusanya faida. Hiyo itakufanya utanue biashara yako zaidi.
Mtaalamu wa masuala ya kibiashara anatueleza jinsi mahemezi ya rejareja yanavyoathiri biashara ya maduka, huku akizigawanya athari hizo katika makundi mawili ambayo ni athari chanya na athari hasi. Pia ametoa ushauri ni kivipi mfanyabiashara anaweza kufanya ili kulinda biashara yake ya duka dhidi ya athari hizi za mahemezi ya rejareja katika biashara za maduka.
Mahesabu ya siku ni ya muhimu kwa wafanyabiashara, sio tu wafanyabiashara wadogo wadogo, hata wafanyabiashara wakubwa. Na ndio maana wahenga walikuja na msemo unaosema kwamba pesa bila daftari hupotea bila habari, kwa sababu unapouza kitu ukashindwa kukirekodi na baadaye kupiga hesabu, utashindwa kujua kwamba dukani sasa hivi panahitajika kitu gani, kwa sababu vitu dukani vitaisha, haujui ulete nini, haujui uache nini. Lakini unapouza leo, nimeuza kitu fulani shilingi kadhaa, inapofika jioni unapiga hesabu kwamba leo nimeuza vitu hivi vitu nilivyouza ni vingi, kwa hiyo ninapoenda kuhemea mzigo dukani inatakiwa hivi vitu ambavyo vimetoka sana ndo nikavihemee kwa wingi tena, kwa sababu ni vitu ambavyo vinachukuliwa sana na wateja. Kwa wafanyabiashara wasiopiga mahesabu ya siku, mimi kwa mtazamo wangu mimi wa kibiashara na taratibu za kiuchumi, hatimaye biashara itadorora na biashara inakufa, kwa sababu vitu dukani vitaisha, pesa ameshafanya kwenye matumizi mengine, hapigi hesabu kwamba dukani kwa sasa tunahitaji kitu hiki, tunahitaji kitu hiki kwa wakati gani.
Kwa sababu kuna bidhaa zinaenda kulingana na wakati. Kuna bidhaa zinaenda sana wakati wa kiangazi, kuna bidhaa zinaenda sana wakati wa masika. Kwa hiyo atashindwa kupiga hesabu zake za siku, atashindwa kujua dukani kwa wakati huu panahitaji kitu gani. Kwa kuwashauri wafanyabiashara, wanatakiwa kuzingatia misingi ya kibiashara.
Wewe kama mfanyabiashara unapaswa kuijua thamani au umuhimu wa hesabu ya siku katika biashara yako. Kwa niaba ya timu nzima ya Mtazamo wa Kibiashara, jina langu ni Mwanaidi Mubarak.